Nini wewe ile siku kaanza kuogopa, oh sijui ni uchawi, sijui nini mayai, wakati nilipasua ulikufa. Unajua vitu zingine Jojo, acha kupumbazika na watu.
Nikuelewa huyu mama vile mambo yake iko.
Ndio mimi nakwambia wacha kudanganywa na watu.
Huyu mama
Wewe ni police officer, sijui kwa nini unadanganywa mpaka unadanganyika hivyo. Unadanganywa aje na watu?
hii mambo vile iko, huyu mama pesa, kazi inafanyika huku, kazi zake zote zenye anataka security, hata yeye anajiwekea security yake. Eh? You never know ni nani na nani ametumwa, jua vijana tu wako civilian huku. Eh?
Sasa unataka kumaanisha police officer ndio wenye Liz anatumia kufanya security kwake, si ndio?
Sasa hata nikikwambia, unajua si police officer, hata wewe unajua vijana wa huku mtaani.
Wewe si umesema wako civilian huko, kumaanisha yeye amechukua mpaka police officer ndio anamlinda anamfanyia.
Vijana kama ni vijana kama ni nani Kachura. Hiyo unaona kama huyo kuua ni kitu anaona kama ni big deal.
Wewe unielezee, wewe ni nani hapa kwanza? Hiyo ndio kitu nataka uniambie.
Nimeshakwambia hapa ni kwangu. Nini ingine unataka?
Na kama ni kwako, Liz ndio nauliza, Liz ni nani kwako?
Unataka kujua kwa nini? Na hata ukiangalia Liz and Linda, don't those names rhyme? Ikupatie tu jibu, use your common sense na ujijibie maswali.
Madam, najua nitakupunguzia kiburi.
Unipunguzie kiburi kama nani? Excuse me, the one I know is this one, so you don't have any right to talk.
So even you don't respect the president of the government.
You are not the one I'm talking to.
Unajua mimi ni afisa.
Ni sawa, sijakataa kama wewe ni afisa. But ukikuja na madharau, hivyo ndo vile tutaendelea. But ukikuja na uzuri, tutaendelea kuongea na uzuri. Kuna kitu na
Kiburi tutapunguza. Kiburi tutapunguza tu madam.
hatuwezi punguza kiburi.
Tulia tu.
Kwa hivyo madamu, umesema hautatuambia ukweli wewe ni nani kwa Linda, kwa nani, kwa Liz?
Ni nini unataka kujua?
Wewe nikuulize vizuri, nimekuuliza unajua Liz, umeniambia vizuri kwamba unamjua hata japo kuwa unanijibu kimadharau. Na nimekuuliza tu swali rahisi, wewe Liz huyo unamjua kama nani? Mna uhusiano gani na Liz? Hiyo ndio swali nimekuuliza, lakini kwa nini unakaa ngumu kunielezea na kuniambia ukweli?
Ni nini sijakujibu afisa? Nimekwambia Liz na Linda zina rhyme.
Wewe una uhusiano gani na Liz?
Zina rhyme. Excuse me, I'm talking to Mr. Godfrey, not you.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hapa ni kwangu. Hapa nishawaambia ni kwangu. Sasa nini ingine unataka? Unashinda umeniuliza hapa ni kwa nani na nishakwambia ni kwangu.
Wewe unakaa na nani?
Naweza sema ni kwa nini unataka kujua mwenye nakaa na yeye?
Sawa, nisikatai, unakaa na nani hapa kama hapa ni kwako?
Kama ni kwangu naweza kaa na mtu mwingine nani? Si ni kwangu nakaa peke yangu. Kwa hiyo unataka kujua tunakaa na wao, hata nakaa na nani, itakusaidia aje?
Unajua madam, tusifike mahali tuongee.
Hebu kwanza nikae chini.
Unajua, nisikize wakati nazungumza hivi, sizungumzi kitu sielewi. Na isifike mahali wewe tu ndo utafika mahali uanze kujilaumu na kuanza kusema mambo mengine, lakini ni vizuri ungenielezea. Sababu mimi wakati naongea hivi, siongea ati ni kama sielewi chenye nauliza, na hata mambo yote nimekuelezea, sikuelezea ati mimi ni mjinga, nakuelezea kitu unajua kabisa. Hata mambo yote nakuelezea najua ni kitu unajua, lakini najaribu tu kukueleza kwa sababu ndio maana nimefika hapa. So mimi nataka uniambie ukweli. Na sitaki ukatae. Wewe unajuana na huyu? Nakuuliza ukweli. Wewe unajuana na huyu? Niambie ukweli.
Itakusaidia nini hata kama najuana na sijuani na yeye?
Madam,
Linda, acha kuniruka. Afande hata.
Hebu kwanza mkae chini ndo tuendelee kuongea.
nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli. Kama unajua huyu, nataka uniambie ukweli. Mimi kukaa sina shida. Officer, kaa hapo.
Mkae chini ndo tuendelee kuongea.
Nataka uniambie ukweli kabisa.
Kwa nini unakaa hapa? Viti ziko huko. Hebu ukae na mwenzako.
Officer, kuja kaa hapa.
Hey, madam.
Nataka uniambie ukweli kabisa. Sababu hii kesi tunafuata na hii kesi imetuchukua muda mrefu. Na tumefanya uchunguzi sawa tu vile nimekuambia na huyu kijana, na amekuwa akituelezea wale majangili wote anafanya na wao kazi, wale ambao Madam Liz amerecruit kwa hii kazi. Na akanielezea vizuri kuna nyumba ambayo wanafanyanga nini mikutano. Na kitu inafanya ni muamini kwa sababu yeye amekubali kucooperate na amekubali kusema ukweli. Sehemu zote ambazo tumekuwa tukipitia akinielezea, tumekuwa tunahakikisha ni ukweli kila ambacho ametuambia. Na ukiangalia venye alitaja ile jina mahali tumetoka kote mpaka tufike kwa hii apartment, ametuongoza mpaka tumefika direct.
Inanifanya mimi kuamini kwa sababu yeye amejua aje hapa mpaka tukuje tufike hapa, na hakuna nyumba ingine amenionyesha isipokuwa ni hii.
Anaweza kuwa amewadanganya akaonyesha nyumba ingine.
Hapana afande, hata sisi ndio tutatrain hapo tukijifunza venye tunaweza fanya mashambulizi afande. Kwani Linda umesahau na hadi unakumbuka hii kitu tukijifunza hadi ukisema wish hata ungekuwa unajua kurusha venye sisi tunajua kurusha.
Uko sure?
Sasa unaniruka. Like serious. Siwezi expect kama unaweza kuwa unaniruka. Out of all those people, wewe unaweza kuwa unaniruka aje?
We, kwa hivyo mmekuwa hapa.
Afande, hapa tunahusia hata kukua tunakujanga hapa.
So madam, nataka tukubaliane. Na sitaki ifike mahali tuanze kufika mahali nimekuambia vizuri ufike mahali utakuja kujilaumu. Mimi kenye nimekuja hapa ninataka kujua ukweli. Kama hii ni nyumba ya Madam Liz, nataka unikubalie, na kama sio hivyo, mimi nataka nifanye search hapa kwa hii nyumba. Nihakikishe ukweli, kwa sababu mimi siwezi kukuja hapa bure na sijakuja hapa ati ni kama sielewi chenye nafanya. Na nisikia vizuri.
Na madam, punguze kiburi. Una kiburi mingi sana.
Niko na right ya kukuwa na kiburi. Mnajua ninyi maaskari mnapenda kudisrespect wananchi.
Now we know you have a right. But sisi tumekuja na njia yenye inayofaa. Hatujakuja.
Yenye inafaa na mnanipigia kelele kwa mlango mpaka majirani wanashangaa what is happening.
Madam.
Surely. Mkikuja mnakuja na respect. Mkikuja na kiburi hata mimi nitawaongelesha na kiburi.
So madam, mimi nataka tukubaliane na wewe kitu moja. Na si kwamba tumekuja hapa mambo kuonyeshana viburi ama tuseme tumekuja kuonyeshana umaarufu. Nataka tu niambie ukweli. Wewe unaitwa nani?
Jina yangu itakusaidia nini?
Madam, nataka tu tukubaliane.
Madam, tafadhali. Fanya kazi yetu ikuwe rahisi.
Niambie unaitwa nani?
Sio lazima kila kitu tuingize kiburi na tuingize.
Mimi naitwa, nisikize, madam, tuongee ukweli. Mimi naitwa Godfrey. Mimi ni afisa wa polisi. Na nisikia? Na ndio nataka unielezee.
Hiyo nishajua.
Nataka uniambie wewe unaitwa nani?
Si umesikia akitaja jina yangu, sasa lazima niwarudilie.
Na si wewe unasema hiyo si jina yako?
Si bora nishakubali na tuendelee. You're wasting my time. I really have to go.
Kwa hivyo wewe ndio Linda.
Na sasa unataka nirudie mara ngapi? Nishasema my name is Linda.
And umekuwa ukituzungusha.
Kwa sababu siwajui, how can I say my name in front of strangers?
Ni kazi gani ulikuwa unatufanyisha?
Si tumeshajua jina. Ni nini ingine unataka kujua? Mniambie haraka, I give you answers to what you want to ask me. I have to go. Niko na mahali nataka kuenda. Na mnanichelewesha. So is there any other question you need me to answer?
Kwa hivyo madam, nakurudia mara ya mwisho, wewe haujui Madam Liz.
Kwa nini unataka kujua hivyo?
Nimekuelezea kila kitu.
Askari, ukiuliza swali, go straight to the point. Acha kunipeleka hivi. Nini unataka kujua? Uliza swali nikupatie jibu.
Kama wewe ni Madam Linda, if you are the Madam Linda, then unajua huyu pia.
Hiyo story tushamaliza. Tena unataka tuanze kurudi nyuma na nimewaambia mnaniwestia time.
Kwa hivyo sasa unamjua, unamjua.
Sawa, yeye namjua.
Huyu unamjua?
Eh.
Aha, na kwa nini ulikuwa unakataa?
Hiyo story tushamaliza. Nimewaambia you're wasting my time.
Tujamaliza, ndio nataka kujua sasa wewe ni nani hapa wakati uko hapa?
Kitu ya kwanza, nyi watu ni strangers. Alafu mmekuja kama mmemfunga pingu. Mnataka all of a sudden tu I accept mtu mwenye najua. Niko na issues zangu, niko na trust issues zangu. So nishawapea jibu. Nini ingine mnataka kujua? Masaa inasonga.
Madam,
Yes.
tumekuuliza swali important sana.
Aha.
Unajua Madam Liz?
Yeah.
Kama unamjua wewe hapa ni nini unafanya hapa? Afande, mimi naona hapa
Yes sir. Yes sir.
kuna kiburi kwa hapa inatumika.
Huyu madam anatumia kona kiburi sana.
Sababu unajua sasa haiwezi fika mahali mtu anakuja mahali huyu hawezi kuwa wazimu atulete hapa na tufike.
Huyu madam ako na kiburi sana.
So mimi nikuulize wewe unamjua kama wewe uko hapa kama nani?
Mimi kitu ya kwanza hapa ni kwangu.
Sasa kidogo nimwekee microphone ndio tuweze kumsikia juu tumsikie sisi huko.
Unataka kuniwekea hizo vitu kwa nini? Kwani sauti yako haisikiki? Kama mnataka niongeze sauti mniambie niongeze. Vitu zenu mkae nazo huko, sijui mwili zenu zimebeba nini.
Tunisongee hapa niambie.
Kwa nini usonge?
Hebu niambie tafadhali madam, unajua aje nani?
Social distancing tafadhali. It still applies.
Liz unamjua kama nani?
Liz, unataka kujua uhusiano yangu na yake itakusaidia wapi?
Madam, tukue serious na mimi sijakuja hapa mchezo.
I'm very serious and you guys are wasting my time.
Ndio nakuelezea sijakuja hapa mzaa.
I have to leave.
Kitu ya kwanza uelewe hivyo, unasikia?
Nani ako na mzaa?
Sijakuja kufanya mzaa hapa.
Nani ako na mzaa?
Na nafaa unisikie vizuri.
Inaonekana wapi?
Nisiongee hivi polepole ufikirie ati kwamba tumekuja hapa mchezo, unasikia?
Na hata mkipiga kelele, I have the right to shout and call for help because you don't have, hamna right ya Niongelesha vile mnataka.
Ndio mimi nakuelezea. Ndio nakuelezea wewe shauti venye unataka, lakini Mimi nataka nikuulize wewe umekuja kufanya nini hapa? Wewe uko kama nani hapa?
Hapa si ni kwangu, nimekwambia mara ngapi hata tukiwa pale kwa mlango ingine nimekwambia hapa ni kwa nani?
Wewe umesema unajua Liz. So umeniambia unajua Liz. Na ndio nimekuuliza Liz ni nani kwako? Hivyo kunielezea hivyo ni vigumu. Kuna ugumu gani kunielezea hivyo?
Hebu angalia tu majina already zinafanana. Sio ishakupatia jibu? Sishakupatia jibu? Ni jibu gani hilo unataka kujua? If our names are almost the same.
Yaani huyu madam amekuwa akituchezea mind game kutoka tuingie hapa eh?
Madam, acha nikwambie. I wish kama ungejua ni nini kiko mbele, haungekuwa unaongea venye unaongea hivi.
Nini iko mbele?
Ungeongea kitu inaeleweka, lakini ukiongea venye unaongea hivi sikuelewi. Mimi nimekuuliza vizuri, nielezee kuhusu nini. Mwanzo umekataa ukasema haujuani na huyu.
Hiyo tumeshamaliza afisa.
Imefika sasa saa hizi inaonekana unamjua.
Tutarudi hapo.
Nakuuliza sasa wewe kama Madam Liz unamjua, unamjua kama nani? Na wakati ambapo huyu amesema hapa ni kwake kwa Liz na wewe tumekupata hapa. Nataka unielezee wewe uko hapa kama nani?
Afisa, ngoja nikuulize kitu. Ukienda kubisha mahali, alafu umeingia mahali na mtu amefungua ni mtu mmoja peke yake. Na amefungua mlango, yeye ndo ako na access kwa hiyo nyumba. Hebu nikuulize, huyu mtu mwenye amefungua nyumba na ako peke yake, inaweza kwa hiyo nyumba sio yake?
Unajua madam, acha nikwambie usitubebe sisi kama ni watoto venye unaongea. Unasikia? Kitu cha kwanza tuheshimiane.
Wewe ndo unajaribu kujibeba kama mtoto. Juu mimi nimeshakwambia hapa ni kwangu. Ni nini kingine unataka nikwambie?
Kufungua mlango imaanishi ukifungua mlango ndio kwako, unaelewa hivyo?
Lakini ukishauliza swali na ukaambiwa hapa ni kwangu, kwa nini tena bado you continue asking questions?
Nimekuuliza kwa sababu tukikuja hapa tumejua tunakuja kwa nani, kwa Liz.
Aha.
Na huyu akasema vizuri hapa ni kwa Liz, na akasema hapa kuna pangikanga mambo mengi sana. So we kufungua hapa mlango inaweza kuwa wewe ni mfanyakazi wa hapa.
Mimi vile nimevaa nakaa mfanyikazi.
Unaweza kuwa mfanyakazi, kwani wafanyakazi wanakaa aje wakivaa?
Ebu excuse me, look at this house. Naweza kuwa mimi ndo mfanyikazi?
Wacha nikwambie madam, hiyo kiburi tumeona wengi wakifanya hivyo. Na kitu moja nataka nikuelezee.
Hiyo ni wao, mimi I'm very different.
Nataka uniambie ukweli. Kama wewe unielezee wewe ni nani hapa kwanza. Hiyo ndio kitu nataka uniambie.
Nimeshakwambia hapa ni kwangu. Nini ingine unataka?
Na kama ni kwako, Liz ndio nauliza, Liz ni nani kwako?
Unataka kujua kwa nini? Na hata ukiangalia Liz and Linda, don't those names rhyme? Ikupatie tu jibu, use your common sense na ujijibie maswali.
Madam, najua nitakupunguzia kiburi.
Unipunguzie kiburi kama nani? Excuse me, the one I know is this one, so you don't have any right to talk.
So even you don't respect the president of the government.
You are not the one I'm talking to.
Unajua mimi ni afisa.
Ni sawa, sijakataa kama wewe ni afisa. But ukikuja na madharau, hivyo ndo vile tutaendelea. But ukikuja na uzuri, tutaendelea kuongea na uzuri. Kuna kitu na hatuwezi
Kiburi tutapunguza. Kiburi tutapunguza tu madam.
punguza kiburi.
Tulia tu.
Kwa hivyo madamu, umesema hautatuambia ukweli wewe ni nani kwa Linda, kwa nani, kwa Liz.
Ni nini unataka kujua?
Wewe nikuulize vizuri, nimekuuliza unajua Liz, umeniambia vizuri kwamba unamjua hata japo kuwa unanijibu kimadharau.
Ehe.
Na nimekuuliza tu swali rahisi, wewe Liz huyo unamjua kama nani? Mna uhusiano gani na Liz? Hiyo ndio swali nimekuuliza, lakini kwa nini unakaa ngumu kunielezea na kuniambia ukweli?
Ni nini sijakujibu afisa? Nimekwambia Liz na Linda zina rhyme. Kama zina rhyme, excuse me, I'm talking to Mr.
Wewe una uhusiano gani na Liz?
Godfrey, not you. So you can keep quiet. So as I was saying, jina zina rhyme. Kama zina rhyme, huwezi jijazia surely kama mtu ako na common sense.
Kwa hivyo wewe umesema wewe uko na kiburi kabisa, huwezi ongea, si kweli?
Si nimekujibu, nini lingine unataka nikujibu surely? Nini ingine unataka nikujibu?
Kwa hivyo wewe haujui kabisa, yani vyenye tunaongea hivi wewe umekubali, umestiki na hiyo kabisa, hakuna kitu kingine utanielezea.
Afisa, unajua unanipeleka roundabout, sijui unanipeleka wapi. Nimekwambia masaa yangu inasonga, I really have to leave.
Afande anajua kila kitu.
Naenda kuona nyumba yangu.
Anajua kila kitu, aache kujifanya.
I have my own business, I want to go and check on it. Sijakuwa job for so many days. Unataka tena nikupatie jibu gani ingine?
Sasa nataka nikuulize hivi madamu, wewe huyu Solo unamjua aje na unamjua kama nani?
Ama unaona tumeacha shughuli?
Kwa sababu umesema vizuri.
Mimi sijuani na yeye sana. Sasa nimeshawaambia mtu mwenye anajuana na yeye.
Lakini wewe sio tunakupata hapa. So unajua kumaanisha mimi sijakuja hapa mara moja. Nimekuja hapa mara mingi sana, hata unajua hivyo.
Sasa mimi ni nani ndio uko na uhusiano na yeye mimi?
So what if? Nini? Hata kama niko na uhusiano na yeye. Unajua hii kwani kenye tunafanya tunafanyanga sisi pamoja, hata unajua chenye tunafanya.
Kwani kukuona ni kukujua?
Wacha kushinda wacha kushinda kenye ukipeleka peleka hivi.
Nini hiyo tunafanyanga?
Simama tu kwa ukweli, sema venye mambo iko na story ishe.
Mi nishawapea jibu ya kila kitu na mnaniwestia time.
Anajua kila kitu afande, hakuna kitu ajui. Kwani hata ukuja kutusava hapa unakuja hadi unavaa nini?
Mi naongea na afande na wewe pia unyamaze. Hiyo kona umekaa unyamaze.
Hapana, mimi nabweka mimi si ati utanitishia ati nini.
Unasikia?
Hata wewe unajua, wewe unanijua vizuri. Unajua mimi kazi nafanyanga, si ndio?
Mi sina kujua vizuri.
Si unajua kazi nafanyanga?
Nini unafanyanga?
Eh, mimi unajua vile nafanyanga.
Nini unafanyanga inaweza nishtua?
Mimi si ati tutapembelezana hata kama niko na pingu. So you have to say the truth. Kama hutaki sawa.
Na sasa na maneno inatoka kwa mdomo ya nani?
Umenipata? Ni nini?
Decision ya kuongea ni ya nani?
Sasa ni nini unapelekana pelekana hivi?
Sasa hebu kaa chini. Unaona hao wengine kama wamesimama?
Usiniambie kile kufanya.
Wewe ndio unataka kunionyesha vile uko na kiburi hapa. Hebu kaa chini.
Eh? Wewe si ungekuwa Liz ndio ungenishtua.
Ukae chini na unyamaze.
What will you do? Utafanya nini?
Oh.
Wewe, hebu kaa chini.
Safanda asema ukweli.
Kaa chini.
Usinijaribu na uko kwangu.
Ati kwako.
Madam, mimi sitaki mambo ya kuanza kulumbana hapa.
Unyamaze. Masaa inaenda,
Unaweza kuwa na pamoja hapo.
Nataka
naongea na Mr. Godfrey, sio wewe.
mimi nakuuliza mara ya mwisho na sitaki tusumbuane. Wewe unajua Lizi kama nani? Wewe na Lizi. Kwa sababu ukweli niko nayo, lakini nataka kujua wewe mwenyewe uniambie mnajuana.
Kama ukweli uko nayo afisa, si ushajua Liz na mimi tuko tunajuana aje?
Kwa hivyo wewe na Lizi mnafanya kazi moja hii ambayo tumeongelea.
Kazi gani? Kazi gani?
Kwa hivyo wewe na Lizi mna kidnap watoto, kwa sababu kama unasema ninajua, nimekuambia najua ukweli na kila kitu najua. Unajua sababu kama huyu amesema vizuri kwamba anakujanga na kupata hapa, na nimekuuliza Lizi, unasema unajua Lizi.
Kama unajua ukweli, kwa nini sasa ukuje uniulize?
Na Lizi kazi anafanya ni ya kukidnap watoto. Na Lizi huyu huyu mmoja ndio mwenye tunatafuta na tukaambiwa nyumba zile zenye ako nazo. Alafu ni wewe tumekupata hapa. Kwa hivyo tuseme wewe na Lizi mnafanya kazi moja, si ni kweli?
Kufanya kazi moja aje? Haezi kuwa ni rafiki yangu anakujanga kunitembelea.
Na kwa hivyo anakuja kukutembelea kwa misingi gani? Anakuja kukutembelea mkipanga vile mnakidnap watoto, si ni kweli?
Umesikia mahali nikisema tunapanga?
Wacha nikuambie madam, saizi tunaongea inaonekana ni rahisi na inaonekana ni mzaa tunafanya kabisa. Lakini itafika mahali we mwenyewe utaregret.
Uko sure?
Wacha nikwambie.
Mimi
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show